Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, leo nimebahatisha kabisa kuonana naye uso kwa uso mzee wa Afile Munu ya Sigale Munu Dulla Mbabe. Bana, akielekea katika pambano lake katika mkutano wa waandishi wa habari akielezea hali halisi kuhusiana na pambano lake la tarehe 9 mwezi wa 10 litakalofanyika PTA Sabasaba.
Dulla mkono wake wa kulia kama wajini, angekuwa mtoto wa Kitanga tungesema kachanjia muku. Alopigwa na light ya Dulla hamna mtu alowahi kusimama. Ukimzunguza sijui China kule kakaa raundi ya 3, sijui Thailand raundi ya 3, Cheka raundi ya 7 Sijui juzi bahati mbaya raundi ya kwanza. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu mkono wa kulia afu sijui ngumi anapigaje, sijui Cuba style hata sielewi yani. Haraka anafyatua taya, mtu anakuwa anapoteza fahamu. Biashara kamaliza. Dulla, waambie wananchi wewe ni kiboko ya wageni na kishukuru tunakutana na mgeni mwingine Alex Kabangu, jitu lenye miraba mingi. Unawaambiaje wananchi?
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri, niko salama. Namshukuru promoter Siraji Kaike na nashukuru K4S Security kwa kutudhamini vile vile. Napenda kumshukuru kocha wangu Omar Dame Pelege na Isaac na management yangu yote ikiongozwa na Dr. Saidi Bakwata na David Antanas Kapungu. Naweza kusema mkulu kumwao. Tukutane tarehe 9, ni kesho kutwa tu hapo. Siku zimemara. Alex Kabangu aliponea kama mwaka mmoja dhani uliopita. Kwa bahati mbaya kuna mambo kidogo kaingilia kati. Alikuwa kashakuja Tanzania kupambana na mimi. Kwa bahati mbaya kidogo kuna issue zikatokea, ila sasa hivi amekuja na atanikuta na anachokitafuta atakipata. Ila napenda kuwashukuru tu kama mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, na namshukuru ndugu yangu kaka yangu Niki wa pili akiniweka kambi ya kutosha, na nampenda kumshukuru diwani Songolo Mnyonge, na vivyo napenda kumshukuru kaka yangu ndugu yangu mbunge wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba wakinisapoti kwa kutosha. Mimi nataka kusema tu kwa sasa nimebadilishwa jina, Wazalamu wanaita jina jipya, wananiita Dungu da Umwaka wa Kwela Utigise. Tukutane tarehe 9. Shetani akizeeka anakuwa malaika. Huyu bwana alikuwa shetani, sasa hivi amezeeka amekuwa malaika. Deni lililobaki kwe mabondia, ameshamaliza mizizi yote ya fitna. Bwana afile munu yafile munu acholile.
Asigale Kachola.
Asanteni.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.